Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Namshukuru Mungu wa mbinguni amenipa tena kibali cha kusimama mbele yenu kwa ajili ya kulisema neno lake. Pia namshukuru mtumishi wa Mungu Apostle Francis kunipa nafasi ya kusimama mbele ya kanisa la Mispa kwa ajili ya kuisogeza injili ya Mungu isonge mbele. Pia namshukuru mchungaji kiongozi kwa maombi yake kwa ajili ya kanisa la Bwana lizidi kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawashukuru wote mliofika mahali hapa. Si kwamba mmekosa mahali pa kwenda, ila mnajua Mungu yuko mahali hapa na Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukafungue kitabu cha, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Godlive Somi, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Mispa. Shangilie Bwana. Kwa sababu ya muda tutaenda kwa haraka kidogo, tufungue Luka sura ya 5. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tumefika wote? Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Amini ya kwamba napoenda kusoma hili neno, Yesu atakwenda kurejesha vyote vilivyoibiwa na adui. Baraka zako zote zitaenda kurejea kwako. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 9, nasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4, hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkazishushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5, Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Mstari wa 8, Simon Petro alipoyaona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mstari wa 9 na mwisho. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno linanionyesha ya kwamba wakati Petro anaenda kuvua samaki kwenye lile ziwa, alienda yeye kama yeye, alienda kwa akili zake. Hakumuomba Roho Mtakatifu amtangulie kwenda kwenye zile baraka. Alienda kwa akili zake, na ndio maana alifanya kazi ya kuchosha usiku kucha kama maandiko yanavyosema. Na hata siku za leo Wakristo wengi wanakwenda kwenye biashara zao kwa akili zao, hawamtangulizi Mungu kwanza. Wakishaamka wanafanya kile wanachokifanya, wanaondoka. Wanachoenda kukutana nacho huko ni balaa na mikosi, wanaanza manunguniko. Lakini wasijue ya kwamba wangeanza na Mungu kwanza, mafanikio wangeyaona. Hapa Petro alienda yeye kwa akili zake, na ndivyo maana alipoanza kuvua wale samaki, samaki walimkimbia kwa sababu hakuwa na mashiko ndani yake, hakuwa na neno la Mungu ndani yake.
Na ndivyo hata watu wengi wanavyoenda kwenye biashara zao, hawaanzi na Mungu, hawamkumbushi Mungu ya kwamba Baba, hapa naondoka kuelekea kwenye biashara yangu, naomba ukanionekanie. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipovua wale samaki akakosa, akaanza kunung'unika. Lakini Yesu alikuwa mbali kidogo, anamwangalia anavyotaabika na masumbuko mengi. Yesu akamuonea huruma, akaanza safari ya kwenda pale kwenye lile ziwa. Alipofika Yesu, tayari samaki walisarenda na kukimbilia kwenye nyavu za wakina Petro. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa na utiisho wa kutiisha baraka na kuziamuru zimfuate Petro. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo kwako, hata wewe utakapoanza safari yako kuelekea kwenye biashara yako, utakapomwambia Yesu naondoka kuelekea kwenye ile biashara, ndivyo utakavyoenda. Utakavyoanza safari na Yesu, ndivyo kile kishindo kitakaposikiwa, baraka zako utakutana nazo, kwa sababu zimesarenda, zimejua kabisa umebeba mfalme wa wafalme ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anavyoanza safari kuelekea kwenye lile ziwa, samaki walitaharuki. Kwa sababu gani? Yesu sio hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mwana wa Mungu ambaye amejaa neema na nguvu na uweza. Alivyoanza ile safari kuelekea pale kwenye lile ziwa, samaki walitaharuki, hatimaye wakaenda kujikuta wako kwenye nyavu za wakina Petro. Ndipo Petro akashangaa Yesu alipomwambia Petro, shusha nyavu zako hadi kilindini. Petro alishindana na Yesu, akutambua Yesu ni nani kwa wakati ule. Ndivyo hata watu wengi wanavyoshindana na nguvu ya Mungu, hawajui nguvu ya Mungu imebeba nini kwenye maisha yao. Siku ya leo nakwambia, unaposikia neno la unabii kwenye hii madhabahu, lidake liwe la kwako, ukalitendee kazi, utaona mafanikio ya kiungu ndani yako. Petro angeshtuka ya kwamba ni nani anamwambia shusha nyavu hata kilindini ukavue samaki, angetii lile neno wakati ule ule, lakini akutambua ni nani yule. Petro alikuja kushtuka baadaye, akaangalia akakuta ni Yesu, akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Haikustahili Petro aseme namna ile, ingetakiwa atii ashushe nyavu saa ile ile, kwa sababu tayari samaki walikuwa wameshakosa amani ya kukaa kwenye lile ziwa, wanataka tu wavuliwe kwa saa ile ile, kwa sababu kishindo kikubwa kilikuwa kinatembea ndani ya yale maji, kwa sababu ya utisho Yesu aliofika nao mahali pale. Na wewe ndivyo itakavyokuwa utakapoenda kwenye biashara yako, wateja watakuwa wanakutafuta, watakuambia umechelewa wapi, tunakuhitaji, ni saa nyingi tumekusubiri, ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyoenda kuwa kwako, ndivyo itakavyoenda kuwa kwenye biashara yako. Mwanafunzi ulioko mahali hapa, ndivyo itakavyoenda kuwa kwenye elimu yako. Fanya biashara uliokuwa mahali hapa, ndivyo itakavyoenda kuwa kwenye biashara yako. Wakati utaanza na Yesu, ndivyo utakavyoona baraka zinakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Basi Petro akashusha zile nyavu, akavua samaki. Ndivyo alivyoanza kuvuta zile nyavu, zikaanza kukatika. Ni kwa sababu gani? Baraka zilikuwa zimejaa, samaki walikuwa wamejaa kwenye zile nyavu, kwa sababu ya neno la Yesu Kristo alilomtamkia Petro ya kwamba kazishushe nyavu zako ukavue samaki. Na we neno uliotamkiwa mahali hapo ya kwamba baraza la wachawi limevunjika kwa sababu walikuwa wametanda giza kwenye maisha yako, ndivyo imekuwa kwa sababu ya neno la mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Utakavyolipokea hili neno ukaenda nalo kwa imani, na ndivyo Mungu atakavyofanya kwa heshima ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Zile baraka zilimfikilia Petro kwa heshima ya Yesu, ili wamtambue kwamba ni mwana wa Mungu yuko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.